Ishara 10 zinazoonyesha unashambuliwa kiroho. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia ishara 10 ambazo ukiziona basi unatakiwa utambue ya kuwa shetani anakushambulia. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakishambuliwa na nguvu za giza, lakini wao hawatambui kana kwamba wanashambuliwa. Hii ni kwa sababu ya kutokuzifahamu ishara hizi. Leo nimekuandalia ishara hizi 10. Ukiziona tu unatakiwa ushtuke na utambue ya kuwa shetani anakushambulia. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani kabisa. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe bado huja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalia ishara 10 ambazo ukiziona basi unatakiwa utambue unashambuliwa kiroho. Ishara namba 1: kupoteza hamu ya kuomba, kusoma neno la Mungu au kuabudu. Tambua, shetani ili akushambulie vizuri, atahakikisha anakuondolea hamu ya kuomba, kusoma neno la Mungu na kumwabudu Mungu. Unakuwa unaona rohoni mwako umeishiwa nguvu kabisa, unahisi kuchoka na kadhalika. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiiona basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Shetani ili amshambulie mtu vizuri, atahakikisha anamwondolea mtu huyo kuomba, kusoma neno la Mungu na kuabudu, kwa sababu siku zote mtu anayeomba na anayesoma neno la Mungu pamoja na kumsifu Mungu na kumwabudu ni mtu ambaye huwa anakuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo ili shetani akushambulie vizuri, atahakikisha anakuondolea ile hamu ya kuomba. Ulikuwa una uwezo wa kuomba au kusoma neno la Mungu, ghafla utaanza kuona unakosa hamu ya kusoma neno la Mungu na kuomba kabisa. Ukiona tu ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Unatakiwa ushtuke na kuanza kufanya vita kwa njia ya maombi. Ishara namba 2: kuanza kuota ndoto mbaya. Mfano, unajiona unakimbizwa au unaota ndoto unakimbizwa na watu ambao huwajui, au unakimbizwa na wanyama, au kuanza kuota ndoto mbaya, unaota unafanya mapenzi au kung'atwa na nyoka au wadudu na kadhalika. Ukianza kuwa ni mtu ambaye unakuwa unaota ndoto mbaya mfululizo, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa shetani anakushambulia, uko kwenye shambulizi la kiroho. Asilimia kubwa ya watu ambao wako kwenye shambulizi la kiroho ni watu ambao wanakuwa wanaota ndoto mbaya kila mara. Anaweza akajiota akaota anafanya mapenzi, au akaota yupo kwenye bahari anaogelea, au akaota anakimbizwa na watu, au akaota ameng'atwa na simba, au ameng'atwa na wanyama mbalimbali. Ukiona unaota ndoto mbaya, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unashambuliwa kiroho au uko kwenye shambulizi la kiroho. Kwa hiyo baada ya kuona ishara hii, unaota ndoto mbaya mfululizo tu, yaani haijai kutokea wewe umeota ndoto nzuri, kila mara unaota ndoto mbaya ambayo ndoto ile inakufanya uwe na hofu na mashaka, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Na jambo ambalo unatakiwa kulifanya baada ya kuona ishara hii, ni muhimu kusimama kwa njia ya maombi, ni muhimu kusimama kwenye nafasi yako kiroho ili uweze kushindana na kila shambulizi lilotumwa dhidi yako. Lakini ishara namba 3 ambayo ukiona unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho, kukutana na vikwazo vya kutosha kila unapojaribu kwenda hatua nyingine, kukutana na migogoro katika familia, huduma, mahusiano na kadhalika. Unakuwa ni mtu wa kukutana na vikwazo vya kutosha ambao katika kila ukijaribu kwenda kwenye hatua nyingine unakuwa unakutana na vikwazo vya kutosha. Hii ni ishara mojawapo ambao ukiona basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakikutana na upinzani wa kutosha pale wanapojaribu kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, yamkini kwenye mahusiano, yamkini kwenye biashara, yamkini kwenye kazi, yamkini kwenye huduma. Ukiona kila unapojaribu kwenda kwenye hatua nyingine kunainuka vikwazo vya kutosha, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Kwa hiyo jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kuhakikisha unasimama na kuanza kuomba. Lakini ishara namba 4, kuanza kupatwa na mawazo mabaya ambayo yako kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Unaanza kupatwa na mawazo mabaya ambayo mawazo yale yapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Mfano, unaanza kujiona huna thamani, unaanza kujiona wewe hauna thamani, unaanza kujiona Mungu hakupendi, unaanza kujiona hakuna maana ya kuomba. Ukianza kupatwa na mawazo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Ukianza kujiona kila mara unakuwa unawaza, uko kwenye mawazo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Lakini ishara namba 5 ambayo ukiona, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Kuyumba kihisia kusikokuwa kwa kawaida. Kuyumba kwa hisia kusikokuwa kwa kawaida. Mfano, kupatwa na huzuni sana, kutojali au kupatwa na hasira pasipokuwa na sababu, kupatwa na chuki pasipokuwa na sababu. Yaani unajikuta wewe unakuwa na hasira pasipokuwa na sababu yoyote, yaani pasipokuwa na jambo lolote ambalo unajikuta tu ghafla unakuwa na hasira kali, na hasira ile inakuwa ni mbaya sana mpaka wewe mwenyewe unakuwa unajishangaa. Ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Ukijiona muda wote unakuwa una hasira kali sana, au unapatwa na hasira kuliko yani kusiko kuwa kwa kawaida, au unapatwa na huzuni kusiko kuwa kwa kawaida mpaka wewe mwenyewe unaanza kujishangaa, basi ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho na unatakiwa uweze kusimama kukabiliana na hilo shambulizi katika jina la Yesu Kristo. Lakini ishara namba 6, kuhisi kutengwa na Mungu au nuru. Kuanza kuhisi kwamba Mungu hasikii maombi yako. Ukifikia hatua ukianza kuhisi ya kuwa Mungu hasikii maombi unayomwomba, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Shetani jambo ambalo analifanya, ataanza kukuaminisha kuwa maombi yako ni bure, maombi yako Mungu hayasikii. Ukifikia hatua ukaanza kuwaza mawazo ya namna hii, au ukaanza kuwaza, ukaanza kuhisi kuwa umetengwa na Mungu, au ukaanza kuhisi kuwa Mungu hasikii maombi yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Unatakiwa uamke na kusimama kwa njia ya maombi kushindana na kulikabili hilo shambulizi katika jina la Yesu. Lakini ishara namba 7 ambayo ukiona, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Kurudi kwa zile tabia ambazo ulikuwa uzipendi kwa kasi na kwa nguvu. Kupatwa na hamu ya kali ya kufanya dhambi, yani kurudi kwa zile tabia ambazo ulikuwa uzipendi, zile tabia ambazo ulikuwa unazichukia. Kwa mfano, unashangaa zile tabia unaanza kukuta zinarudi. Kwa mfano, labda ulikuwa unachukia sana zinaa, unaanza kukutwa labda hamu ya kuzini inaanza kujia, unaanza kujikuta labda wewe yamkini pia wewe uko kwenye ndoa unanisikiliza, yamkini uko kwenye ndoa, unashangaa unaanza kupatwa na shauku ya kuchepuka nje ya ndoa. Ukijiona zile tabia ambazo ulikuwa unazichukia zinarudi kwa kasi, yamkini ni tabia ya kujichua, yamkini tabia za kusema uongo, tabia ya kufanya dhambi na kadhalika. Ukianza kuziona zile tabia ambazo ulikuwa unazichukia zinarudi kwa kasi, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho, inabidi usimame na kuanza kuomba. Lakini ishara namba 8 ambayo ukiona, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Kusikia sauti au mawazo ya kejeli. Kusikia sauti au mawazo ya kejeli. Kusikia sauti za ndani zinazokulaani, kudhihaki au kukudharau, hasa unapoomba au kujaribu kumkaribia Mungu. Unakuwa unasikia sauti zinakuwa za kejeli ndani mwako. Unasikia sauti zinakuambia, hivi kweli wewe unaomba kweli? Hivi kweli Mungu anakusikia? Hivi jinsi ulivyo Mungu anaweza kusikia? Ukianza kusikia sauti za namna hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Lakini ishara namba 9, kupatwa na mawazo ya mara kwa mara ya kujiua au kujidhuru. Unakuwa unapatwa na mawazo ya mara kwa mara ya kujiua au kujidhuru. Ukijiona ni mtu ambaye unakuwa unawaza kujiua, unawaza kujizuru, yamkini unawaza kwenda kujinyonga, unawaza kwenda kujitupa kwenye bahari au kwenye bwawa au kwenye mto, unawaza tu mawazo ya kujiua, tambua basi uko kwenye shambulizi la kiroho. Lakini ishara ya 10, kuhisi kutazamwa au kufuatwa na vitu visivyokuwa vya kawaida. Unahisi kuna uwepo wa vitu visivyokuwa vya kawaida ambavyo vinakufuatilia. Kwa ukianza kuona, ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa uko kwenye shambulizi la kiroho. Ni muhimu ukapata pia muda wa kutosha wa kuomba. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia ningependa kukumbusha kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambao utatumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akajibu maombi yako na kutakia wakati mwema.